Mimi nakwambia kweli, Mungu anasema anataka ibada. Mungu akikuvusha kwenye madeni, ukitembea kwenye financial freedom, ukija hapa kuomba, ukija hapa kuomba, ukija hapa kunena kwa lugha, unanena kwa lugha straight. Yaani ukianza kuomba uanze kuwaza mambo mengi, na kuna watu ambao Mungu anaenda kutengeneza njia ambayo hukuwahi kufikiri. Wataenda kukuvusha. Mungu aliye hai atakupigania kwenye maisha yako. Sio tu kwamba utalipa deni zako, na wanaokudai haki yako haitapotea. Unaowadai haki yako haitapotea hata senti 5. Kuna wengine ambao wamefanya kazi maeneo fulani hawajalipa stahiki zao, lakini ipo neema ya Bwana kwenye somo hili na kwenye madhabahu hii ya kwamba lazima kilicho haki yako mahali popote pale Bwana hatakiacha, Bwana hatakiacha, Bwana hatakiacha. Katika neema ya P ya tatu, Bwana hatakiacha haki yako. Oh, tusimame, tusimame kanisa, tusimame. Sasa tunataka tuombe neema ya Mungu itusaidie. Wangapi wako tayari kujifunza hili somo toka kwa Bwana? Inua mikono yako juu, sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru maana utajibu maswali yangu niliyokuwa nayo moyoni mwangu. Kumbe mambo yanayoendelea mengi ni ya kiroho, mimi ninayatazama kwa jinsi ya mwili. Ninaomba unisamehe, ninaomba damu yako inene mema, nifunulie akili zangu nipate kuelewa na maandiko. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika kusudi lako niweze kusimama tena, na unilipie hizi deni zangu, na pale ninapodai kupitia neno lako na maarifa yako niweze kuvushwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, e nafsi yangu, kwa damu ya Yesu uliyejeruhiwa kwa sababu ya madeni, pokea uponyaji ili umsikilize Bwana anapokupa njia ya namna ya kukuvusha. Hebu ingia mbele za Bwana, muombe Mungu neema yake ikusaidie upate kuelewa kile anachokifundisha. Lakini kama nafsi yako ilikuwa imepata shida kwa sababu ya madeni, omba damu ya Yesu inene mema ili akufungulie njia uweze kuelewa. Baba, katika jina la Yesu, tunaendelea kusogea katika madhabahu yako e Bwana. Tunakusihi katika damu ya Yesu, neema yako ambayo umeiachilia ya mafundisho haya, tunajifunika damuni mwako, tunajifunika damuni mwako. Nafsi za watu wengine hapa e Bwana zimevunjika kwa sababu ya madeni aliyojikuta yupo, au kwa yale anayodai kama haki zake yanamrudisha nyuma. Nafsi yake imeinama, nafsi yake imekata tamaa. Lakini asubuhi ya leo kutokea kwenye madhabahu yako tunaachilia damu yako ya thamani, damu inenayo mema kuliko damu ya Habili, ipate kunena mema juu yetu e Bwana na juu ya nafsi zetu katika jina la Yesu, ili ziwe wazi, ili zifungue mlango wako kusikia e Bwana ukisema nasi katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya maarifa haya ambayo unayaachilia kwenye kanisa, ni zawadi ya pekee umetupa, nasi tunanyenyekea chini ya mkono wako ili uendelee kusema nasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante, maana utaivusha familia hii, utawaondoa familia hii kwenye hichi kitanzi, utamuondoa baba kwenye hichi kitanzi, utamuondoa kijana kwenye hichi kitanzi, kuhakikisha ya kwamba anaenda kiwango ambacho umekikusudia, na ile provision ambayo e Bwana umekuwa ukisema nasi mahali hapa ikiendelea kusimama kwa viwango vya ajabu, na tunatembea katika huo upako na hiyo neema ya pekee, na maisha yetu e Bwana yakistawi tena kwa upya katika jina la Yesu tunaomba tukiamini e Bwana, amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi kabisa.
Inua mkono wako tuombe. Baba, asante kwa sababu umesema na kanisa lako. Neno lako ni dhahiri, halitakurudia bure, lakini linatimiza na makusudi yake. Saa imefika watoto wako wanapoondoka hapa, kila mtu kwenda mahali mahali, katika kazi, katika biashara na mahali popote ambako watoto wako wanaenda. Wengine hata watasafiri nje ya mkoa, wengine watasafiri nje ya nchi. Bwana, ninakuomba wapiganie, watunze.
Saa imefika wanapoondoka katika kuta hizi, na wale watusikiao kwa njia ya redio na kwa njia ya YouTube. Sasa uzikubali dhabihu na sadaka zetu tunapozileta mbele za uso wako. Utubariki sisi na sadaka zetu, e Bwana. Ulitume neno lako katikati yetu na nguvu yako iende pamoja nasi. Hivyo ukabariki juma hili, siku hii ya Jumatatu, ukabariki juma hili nzima likawe la ushuhuda na la baraka na uaminifu wako. Umependa kusema nasi kuhusu madeni, ni kwa kuwa unaitua mizigo mizito ambayo watoto wako wameibeba kwa miaka mingi. Na lihimidiwe na kubarikiwa jina lako. Utubariki sasa na daima, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, akuzidishe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen kwa makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba sasa uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri ya baraka asubuhi ya leo unapotoa na unapoelekea kazini. Uso wa Mungu uende pamoja nawe. Na kushukuru sana engineer kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Ni wakati ambao Mungu amelijia kanisa lake kuwaweka huru. Mungu atubariki sote, muwe na siku ya baraka.